Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Karibu sana mtazamaji wa J&R Mtita TV. Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Haya unayoona hapa ni mazoezi ya mwisho kuelekea mchezo wa nusu fainali wa kombe la shirikisho barani Afrika, Yanga dhidi ya Marumo Gallants ya Afrika Kusini, ambao unachezwa kesho tarehe 10 Mei 2023 Benjamin Mkapa. Maandalizi ya timu zote mbili tayari yameanza kufanyika, tukiwa leo tumeona press conference au tunaweza kusema mkutano wa waandishi wa habari na benchi la ufundi, mabenchi ya timu zote mbili wakiwa wanaongea maandalizi yao kuhusiana na mchezo wa kesho, na kocha mkuu wa Young Africans Nasreddine Nabi akiwa anasema kwamba kwa upande wao wamejipanga kucheza na mshindi ambaye au wamejipanga kucheza na yule ambaye anaenda kucheza hatua nusu fainali dhidi yao, na hawajajipanga kucheza na ambaye anashika nafasi ya tatu kutoka mwisho kutoka kwao, kwa sababu kumekuwa na mashabiki wa Young Africans au wadau wa soka akisema kwamba inawezekana Yanga amempata kibonde, akisema kwamba Marumo Gallants afanye vizuri sana kwenye ligi ya South Africa, inawezekana ikawa ni ushindi mkubwa sana kwa Young Africans. Lakini kocha Nabi amesema kwamba Marumo mpaka kufikia hatua ya kuingia nusu fainali ya CAF wao ni bora na wanaenda kucheza na ambaye wamedeserve kucheza naye hatua ya nusu fainali na si yule ambaye anashika nafasi ya tatu kutoka mwisho kwenye ligi ya kwao. Wachezaji wa Yanga nyota wote kama unavyoona wapo hapo kwenye pitch wakiwa wanafanya mazoezi ya mwisho na wakiwa kwenye afya nzuri kabisa, kwa sababu hakuna majeruhi mpaka sasa ambaye timu imetangaza kukosa mchezo wa kesho ambao utachezwa majira saa 10 kamili za jioni. Mchezo wa muhimu sana kwa Young Africans, lakini pia kwa Watanzania, kwa sababu Young Africans ndio timu ambayo pekee sasa hivi inawakilisha taifa au inawakilisha vizuri sana kwenye soka la Tanzania, Afrika Mashariki kiujumla, kuingia hatua ya nusu fainali kwenye kombe la CAF. Kwenye ukanda wetu hakuna timu ambayo imebaki, iwe kwenye klabu bingwa lakini pia kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Marumo wameingia leo majira ya alfajiri, lakini tayari mazoezi yao yatafanyika pale Benjamin Mkapa majira ya saa 10 kamili za jioni ndipo ambapo yataanza. Sisi tayari tuko hapa Avic Town Kigamboni Kimbiji kwa ajili ya kuletea mfululizo yale yote ambayo yanaendelea kutoka hapa kambi ya Yanga ambapo inaweka hapa. Nyota wa Yanga tumeona mpaka sasa hivi wakiwa ni moja kati ya nyota ambao wanajiamini sana kutokana na michezo ya nyuma ambayo wameicheza kuanzia hatua ya makundi wakifanya vizuri. Tunakumbuka mechi ambazo Yanga amecheza na akifanya maajabu sana katika mechi za ugenini, mojawapo kati ya ile mechi ambayo walicheza na Club Africain Yanga, ambapo walipata tiketi ya kuingia hatua ya makundi, lakini wakafanya vizuri pia kwenye mchezo dhidi ya TP Mazembe, wakaendelea kufanya vizuri zaidi kwenye mchezo dhidi ya US Monastir waliporudi hapa nyumbani, na pia mchezo dhidi ya Real Bamako, michezo yote miwili wakifanikiwa kupata ushindi. Mchezo wa kwanza wakipata sare, lakini mchezo wa pili wakaja kumaliza kwenye dimba la Benjamin Mkapa wakipata ushindi. Kwa hiyo ni matumaini kwa Yanga kuendelea kufanya vizuri zaidi na kufika hatua nusu fainali, kwa sababu tumeona baadhi ya interview ambazo wamekuwa wakifanya kwenye vyombo vya habari kupitia afisa habari wao Ali Kamwe, alikuwa akizungumzia kwamba wao walijiwekea malengo ya kuingia robo fainali. Kwanza walianza hatua ya makundi, lakini wakavuka zaidi, wakaja kwenye malengo ya kuingia hatua ya robo fainali, wakavuka mpaka kufikia nusu fainali. Kwa hivyo basi wamefika nusu fainali. Mbinu zao zaidi sasa hivi au malengo yao zaidi kuachieve ni kwenda kuchukua kombe la shirikisho barani Afrika na kulileta hapa nyumbani. Hivyo basi wadau au mashabiki wa soka wameahidiwa kwamba kombe litarudi nyumbani hapa, na msimu ujao Yanga watafanya maajabu zaidi ili kuendelea kufanya vizuri zaidi na kutetea nafasi yao ambayo wanayo kuanzia kwenye ligi kuu Tanzania bara na hata kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Kama wamefika hatua nusu fainali, basi wanataka kuchukua kombe hili. Kama wakifanikiwa msimu huu, basi msimu ujao pia walitetee vizuri sana. Young Africans ni moja kati ya timu ambazo tunaweza kusema kwa sasa hivi zimekuwa na brandi kubwa sana kwenye soka la hapa nyumbani.
Tukiona ni moja kati ya timu ambazo zimejikusanyia mashabiki wengi sana kwa sasa hivi, hata wale ambao walikuwa wafuatilii mpira wa miguu tunaona kwa kina dada wamekuwa wakisupport sana Young Africans, na ndio mafanikio ya timu ya Makombe. Tukimaanisha timu ya Makombe kwenye msimu uliopita wameweza kuchukua makombe hapa nyumbani yote. Kwenye msimu huu pia tukiona wanafanya vizuri kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wamemzidi yule ambaye anashika nafasi ya pili Simba Sports Club takriban pointi 7. Lakini pia walianza vizuri kwa kuchukua kombe la Ngao ya Jamii, na pia wanaenda kucheza nusu fainali ya Azam Sports Federation Cup dhidi ya Singida Big Stars, ambapo mpaka sasa asilimia kubwa mashabiki wa soka, wadau wa soka, mashabiki wa Yanga wamewapa Yanga asilimia takriban 80 za kuingia fainali kwenye Azam Sports Federation Cup, ambapo tunaona Azam FC ndio ambao wametinga mpaka sasa hatua ya fainali. Kutokana na hatua hiyo, basi Young Africans wanajiweka nafasi nzuri zaidi ya kuendelea kufanya vizuri. Kesho itakuwa ni mechi aina gani? Kwa sababu tunaona ni mechi ambayo Marumo rekodi zake zinaonyesha kwamba ukimfunga goli 2 nyumbani kwako, basi naye ukienda kwake atakupiga goli hizo hizo mbili. Mazoezi yanaendelea na benchi la ufundi la Yanga linasimamia mazoezi kama unavyoona, kuanzia mwalimu wa makipa, lakini pia na walimu wengine wakisaidiana na viongozi wa timu kwa ajili ya kuhakikisha timu inakuwa kwenye nafasi nzuri zaidi. Tunaona mabosi wa Yanga tayari wametia kambi hapa Avic Town kwa ajili ya kuongea na wachezaji, kuwapa nguvu, kuwapa hamasa kuelekea mchezo wa kesho, mchezo ambao Young Africans wanahitaji zaidi kuelekea hatua ya fainali, kwa sababu ni mchezo wa kwanza ambao Yanga wanahitaji kuuamua pale kwenye dimba la Benjamin Mkapa kabla ya kwenda kule South Africa au Afrika Kusini, ama Piano Boys wakienda kumaliza mchezo huo dhidi ya Young Africans. Kwa hiyo matokeo, mwalimu Nabi alishazungumza kwamba anahitaji matokeo mazuri kwenye mechi ya nyumbani na si yale ambayo yalienda kutokea dhidi ya Club Africain, ambapo mchezo wa hapa walitoa suluhu, lakini pia ikawapiga ni kupige kwenye mchezo wa pale nyumbani kwao kwa ajili ya kuweza kupata matokeo ya kwenda hatua ya makundi kwa kipindi kile. Kwa hiyo mwalimu Nabi anataka matokeo ya mapema sana akiwa timu inacheza hapa nyumbani. Kwa hiyo viongozi ni jukumu lao kuhakikisha wanatoa hamasa kubwa sana kwa wachezaji kuelekea mchezo wa kesho kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ardhi ambayo Watanzania watashuhudia mchezo huu kwa mara ya kwanza, nusu fainali ya CAF ikichezeka hapa nyumbani. Watanzania wakiwa wanahitaji furaha, wana Yanga au wadau wa soka wakiwa wanahitaji furaha na kuona timu yao ikifanya vizuri zaidi kwenye michezo hii. Pointi ya msingi, usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Tu follow kupitia peji zetu mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook, Twitter, kote kama JR Mtita TV. Big shout out sana kwa KD Car Accessories kwa kuhakikisha kila kitu kinakuwa sawa, na of course sasa hivi wana ofa kwa ajili yako mtazamaji wa J&R Mtita TV. Ukifika pale unaweza kujipatia vifaa bei rahisi kabisa vya magari. Najua unaweza kujiuliza wanapatikana wapi? Wanapatikana Mnazi Mmoja, mtaa wa Lumumba na Mchikichi. Kuna vifaa vyote, accessories zote za magari, seat covers za magari zinapatikana pale, mziki wa magari, Android radio, size zote zinapatikana pale. Mbali na hapo, spray za magari zinapatikana pale. Wafuate Instagram kama k.d_car_accessories, itakuwa vizuri sana kwenye Instagram pamoja na Facebook. Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.